Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Diwani mteule wa kata ya Buzirasoga, halmashauri ya Sengerema mkoani Mwanza, Mheshimiwa Edina Godwin aliyeshinda katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo mapema mwezi Machi mwaka 2024 ameapishwa na kuungana na baraza la madiwani wa halmashauri ya Sengerema. Diwani huyo anaweka historia ya kuwa mwanamke wa tatu kusimama katika kinyang'anyiro na kupewa ridhaa ya wananchi katika halmashauri ya Sengerema.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiapo cha diwani. Mimi Edina Godwin Bandihai naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia halmashauri ya wilaya ya Sengerema kwa wadhifa wangu wa udiwani na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya madiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitaitumikia.
Uchaguzi huo mdogo uliofanyika siku ya Jumatano tarehe 20 Machi mwaka huu 2024 umefanyika ili kuziba nafasi baada ya diwani aliyekuwepo kufariki, na katika uchaguzi huo diwani huyo amepata kura 5227 akifuatiwa na Hoja Matias Lubinza wa chama cha ADC aliyepata kura 242. Pamoja na uapisho wa diwani huyo, baraza la madiwani wa halmashauri ya Sengerema limepokea taarifa za utekelezaji kutoka kamati mbalimbali za kudumu, ikiwa ni pamoja na kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira, shirika la umeme Tanzania TANESCO wilaya Sengerema, RUWASA, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Sengerema SEUWASA.
Waheshimiwa madiwani nadhani wameiona na ni njema kwao. Kitu ambacho ninaomba tu nikiseme hapa ambacho hakimo kwenye ile taarifa ni neema ya mradi wetu ambao waheshimiwa madiwani waliulia muda mrefu wa mradi wa kata saba. Ukifika kwenye taasisi yetu pale sasa hivi imefunikwa na mabomba ya inchi 2.5, inchi 2.5. Eneo letu lile sasa hivi halina eneo pa kuweka. Tukizungumza sasa hivi zimefika gari 6. Hatuna eneo la kuweka mabomba tena. Kuna gari 12 ziko njiani. Hapo zilizofika ni gari 4 tu. Ziko gari 12 njiani. Ukifika pale utafurahi kwamba Mama Samia amecheka. Na ndio maana nafika mahali nasema Mungu ambariki mama yetu. Mimi niombe tu kwamba mtupe sapoti tunapoelekea sasa kutekeleza mradi huu. Tunahakikisha mpaka tarehe 30 mwezi huu bomba zitakuwa zimeshalala kwenye maeneo yake na watu watakuwa wanapata maji. Wakati unavyozungumza lile tenki letu la Nyamazugo la lita milioni 5.3, milioni 5 na lenyewe tayari imeshalipwa milioni 300. Kwa hiyo muda huu tunaozungumza Jumatatu mkandarasi atakuwepo pale Nyamazugo kwa ajili ya kuanza ujenzi wa tenki. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na watakieni afya njema na mafanikio.
Hata hivyo, mwenyekiti wa baraza hilo Mheshimiwa Yanga Makaga, ambaye pia ni diwani wa kata ya Nyamatongo wilayani Sengerema, amesema baraza la madiwani limetoka na maazimio ya kukusanya na kusimamia mapato hasa yatokanayo na mazao ili kuongeza ufanisi katika shughuli za maendeleo.
Leo ulikuwa ni mkutano wetu wa kawaida wa baraza la kota ya tatu, yote ambayo tumeyajadili na waheshimiwa madiwani ni yale ambayo kwenye mpango wa bajeti. La muhimu sana sisi ni kuendelea tu kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyofanya kazi ya kuleta pesa kwenye halmashauri yetu ya miradi mbalimbali, miradi ya maji, elimu, afya na barabara. Na sisi halmashauri yetu tunaendelea kupata pesa nyingi. Kwa mfano kama jana tulikuwa Chifunfu, kuna pesa zimeletwa za emergency ya matengenezo ya barabara ambazo zimeharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha kwenye. Inaendelea kuwapongeza waheshimiwa madiwani na timu ya management na wananchi wa jimbo la Sengerema, hususan wafanya biashara. Kwa mfano tumekaa nao wiki iliyoisha, wametupa picha na wametupa moyo namna gani tunaweza kushirikiana nao Kwenye ukusanyaji wetu wa mapato, na tumeona baada ya kukaa nao mapato yetu yameanza kuongezeka. Kwa hiyo mimi binafsi na waheshimiwa madiwani tunajua jukumu mojawapo la waheshimiwa madiwani ni kusimamia mapato ya halmashauri ili waweze kutekeleza miradi yao iliyoko ndani ya kata yao, na hilo mimi ninalishukuru sana. Wanalisimamia kwenye kata zao na tumeona matunda yake, mapato yetu yameanza kuongezeka kadri wanavyosimamia, na tutaendelea kushirikiana nao na tutaendelea kushirikiana na watendaji wetu kuhakikisha halmashauri yetu tunavuka lengo ambalo tumejiwekea la ukusanyaji wa mapato yetu ya ndani. Na ndio maana unaona makusanyo yetu ya ndani yamezidi kuongezeka kwa sababu Mheshimiwa Diwani ndio mwenyekiti wa ODC, anawaelimisha wananchi faida ya kulipa ushuru ni nini, na anapopata zile pesa za mapato ya ndani anawaambia ushuru wenu mliolipa ndio umewezesha kujenga miundombinu ya madarasa, vyoo na kadhalika. Kwa hiyo wananchi tunashukuru, na wao kwa sasa hivi wanaelewa kwamba halmashauri ya Sengerema inasimamia mapato yao na ushuru.
Baraza hilo la madiwani limekaa kujadili hayo katika kota ya tatu ya mwaka ya Januari Machi 2024 katika ukumbi wa mikutano wa halmashauri ya Sengerema. Nikiripoti habari hii, mimi ni Peter Maresa.
Kushare, kusubscribe na kulike.